Au kufuturishwa au futari au kumfuturisha. Katika kumfuturisha, nani anastahiki kumfuturisha au kufuturishwa? Kuna kitu kinaitwa khasa na kuna kitu kinaitwa awam au amma, yani awamu nnas, watu wote, na khaswa na watu maalumu. Lazima tuelewe hapa. Je, nani anastahiki kufuturishwa au nani anastahiki kufuturu? Anastahiki kufuturu au kufuturishwa ni yule ambaye amefunga. Sawa sawa, eh? Amefunga, imefika jioni, anatakiwa kula, yani kufungua. Sawa sawa. Sasa kufuturishwa, mtu umeandaa futari kama Sheikh Mputa hapa anafuturisha. Sasa anamfuturisha nani? Anamfuturisha yule aliyefunga. Sasa kama aliyefunga ni tajiri, kafuturishwa. Kama aliyefunga ni maskini, amefuturishwa. Na hapa kuna falsafa kidogo lazima tuielewe, falsafa ya funga ya Ramadhani. Katika miezi ya kawaida isiyokuwa ya Ramadhani, sana sana wanaobaki na njaa ni maskini. Siku inapita hana pesa ya chakula, lakini tajiri habaki na njaa isipokuwa kwa kupenda. Yaani unabaki vipi na njaa mfukoni una milioni 5? Lakini sasa Ramadhani imekuja kumweka masikini, yatima, watu wote kuwaweka kitu kimoja, kwamba lazima mbaki na njaa, lazima mbaki na njaa nyote, hakuna cha tajiri, hakuna cha maskini.
Baki na njaa.
Kwa hivyo kama ukiandaa futari yako unafuturisha, sasa unatakiwa wewe mwenyewe ndio uangalie unamfuturisha nani. Lakini hata tajiri bilionea akija kwa Sheikh Mputa hapa amefunga, itakuwa atatoka na unwani ya kwamba amefuturishwa pamoja na utajiri wake.
Nimefuturisha.
Sasa hiyo ni nukta kidogo nilikuwa nataka niigusie. Sasa kuna kitu kinaitwa bora. Kufuturisha ni jambo bora, sawa eh? Kufuturisha ni jambo bora, lakini kuna jambo bora zaidi. Unapofuturisha futari yako umeiandaa, unaangalia nataka kile kitu bora zaidi. Je, kitu bora zaidi katika Uislamu ni kipi katika kufuturisha? Ndio pale unapoona matajiri wengi wanahangaika kuwafuturisha maskini, mayatima, wajane, watu ambao wamefunga lakini hawajui jioni iftari wataipatia wapi. Hiyo ni kufuturisha bora zaidi, lakini haimaanishi ya kwamba kumfuturisha tajiri sio jambo bora au sio jambo zuri. Hapana, lazima tuelewe, futari ni kile chakula kinachoandaliwa kwa ajili ya kumfuturisha yule aliyefunga. Sasa kumetokea mzozo mkubwa sana katika wasailul i'lam na mitandao ya kijamii, ya kwamba matajiri wanaitana wao kwa wao, sawa sawa, kufuturishana, lakini hawawaiti maskini. Tajiri ameandaa futari, lakini amemuita GSM, amemuita nani mtajiri mkubwa Tanzania, Mo, mwingine nani maarufu, Bakhresa, ameita matajiri. Alafu ukiangalia kuingia kwanza na kadi, alafu nje kuna mabaunsa, ndani wanaingia matajiri peke yao ndio wanafuturishwa, alafu nje kuna wakina mama, mayatima, wajane, watu ambao wajiwezi wanataka hiyo futari ya huko ndani.
Alafu anazuiwa na mabausa wasiingie kufuturu. Sasa je, itakuwa amefuturisha pale? Jawabu, pale itakuwa amefuturisha, lakini itakuwa amefanya israfu katika futari yake, kwa sababu ukiingia pale ndani kwa matajiri unakuta kile chakula kilivyopangwa, anaenda pale GSM anachukua kijibajia kimoja kidogo, kwa sababu kwake futari iko nyingi ya kumwaga kidogo, unakuta futari yote inabaki, alafu inaenda kumwagwa, hali ya kuwa nje kuna wahitaji wa ile futari. Kwa hiyo inakuwa pale amefanya zoezi ndio la kufuturisha, lakini ni zoezi ambalo huenda laala, sisi sote tunaolipa, lakini kwa muundo jinsi ulivyo, laala huenda futari hiyo thawabu zake zikaharibiwa na hawa wahitaji
Nje.
waliokuwepo nje.
Naam.
Kwa hivyo kuhusiana na kufuturisha, kama kufuturisha, inaruhusiwa kumfuturisha mtu yoyote, lakini lazima uwe makini katika futari yako unayofuturisha, usije ukafanya israfu ambayo haina maana yoyote na ikaharibu jambo lako jema kama hili ambalo umeliandaa la kufuturisha. Tengeneza amani, umoja, upendo, mshikamano. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Uislamu ndiyo dini ya hali hiyo. Wakristo ni ndugu zetu katika damu. Kwa hiyo si vibaya kumwalika Mkristo. Jamani, tuelewane hapa. Unapomuita Mkristo aje kula futari, atakula futari, lakini pale hujamfuturisha, umemualika. Kuna tofauti baina ya kualikwa na kufuturishwa. Kufuturishwa, unamfuturisha yule mtu ambaye amefunga. Kumwalika, umemwalika yule mtu ambaye ni Mkristo hajafunga, lakini umemwalika kwa ajili ya kutengeneza alwahda walinsijam, kutengeneza mshikamano, umoja baina ya majirani na baina ya ndugu zetu wa Kristo.
Sogeni vile vile, sogeni chini, mistari mistari mistari.
Na kwa bahati nzuri safari hii Wakristo tumekutana nao katika kufunga, na wao wanafunga, japokuwa wengine wanafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 6, wengine wanafunga mpaka jioni, wanasema wengine wanafunga, unafungua ule wakati ambao wewe unataka. Unafungua ule wakati wewe unataka, umekabwa sasa, saumu imekushika, imekuja kichogoni, unafungua. Taban ndivyo wanavyofunga, taban ninavyosikia wanavyofunga. Kwa hiyo ukimwalika yule Mkristo unakuwa pale umemwalika, hujamfuturisha, umemwalika kuja kula nini?
Tayari.
Futari, ambayo futari ndio kile chakula kinachotengenezwa kwa ajili ya kufuturu yule ambaye amefunga. Taban maneno ni mengi, lakini ukirudi katika Qur'an ukiisoma vizuri unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea sana sana kuwafuturisha mayatima, sana sana kuwafuturisha maskini
Jiweza.
wasiojiweza. Lakini haina maana ya kwamba amekataza kumfuturisha nani?
Tajiri.
Kumfuturisha tajiri. Isipokuwa tu ni kuwa makini jinsi ya kumfuturisha tajiri, unamfuturisha vipi na katika hali gani. Sasa nyingine unakuta huyo tajiri ni jirani yako. Sheikh Mputa yuko hapa, lakini pembezoni mwake ana jirani yake tajiri. Bwana, jirani yangu, karibu tufuturu pamoja. Taacha tajiri yule kuacha chakula na familia yake, anakuja kufuturu wapi? Kufuturu hapa. Kwa namna moja au nyingine, pia futari ya pamoja kama hivi inayoandaliwa ina baraka zake. Na ndio maana kule
Shekhi vipi shekhi?
Irani unakuta mtu ana V8, ni tajiri wa matajiri, bilionea, tilionea, lakini akitembea barabarani hivi na gari yake nzuri, hiyo gari ya bilioni 1, sawa sawa, akitembea barabarani anakuta barabarani kunagawiwa chai ya Imamu al-Hussein, chai ya kwa ajili ya kuzaliwa kwa Imamu al-Hussein au imamu wote min aimmatina alayhi wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Basi anapaki V8 yake hapa, alafu anapanga foleni hapa mpaka kule, apate kikombe kimoja tu cha chai. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kile kikombe kimoja cha chai kile kina baraka ndani yake.
Tayyib.
Chai inagawiwa kwa sababu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad. Chai inagawiwa kwa sababu ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad,
Allahumma salli ala Muhammad.
kwamba hii ni chai ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo anapaki gari yake, anaacha utajiri wake, anakuja kukaa foleni kutaka kunywa chai ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa kuna baadhi ya matajiri yani ndio wako hivyo, haswa Irani. Nakuta mtu ni tajiri kweli kweli, lakini anachagua baadhi ya masiku ya wafati za maimamu wetu, analala nje, anaacha gorofa lake na familia yake, wanatandika, wanalala nje, wanakula nje, wanalala nje. Taban, maneno ni mengi kuhusiana na swali hili, na tukisema tuyarefushe muda utatupa mkono. Swali la pili, kwa haraka haraka, ndoa ya mkeka ni ndoa ambayo binti na kijana wa kiume walikuwa na mahusiano ya ovyo ovyo. Mimi niite mahusiano ya ovyo ovyo, maana siku hizi kuna mahusiano ya ovyo ovyo ya chini chini, vijana kuiba watoto wa watu. Naenda unakichukua kibinti cha watu kidogo kinasoma, unasema huyu ni mke wangu, tena na mke kabisa unamuita. Unafikia stage unamshawishi mpaka fanaudhu billahi min dhalik, unakwenda kuzini naye.
Allah.
Sawa sawa, eh? Sasa mmefumaniwa hiyo siku, baba hataki mchezo, kumbe wewe kijana ndio unamharibu binti yangu na kuozesha leo, na kuozesha leo. Kwa hiyo pale ndio inapita ndoa inayoitwa ndoa ya mkeka, ambayo haina maandazi wala chapati wala pilau na nyama.
Mkeka
Sawa sawa, eh? Na bakora utapigwa, ni ndoa unalazimishwa, lazima umuoe. Si ulimchukua wewe, lazima umuoe. Toba, sijafahamu swali liko vipi. Ni ndoa tu hii, lakini sijafahamu swali liko vipi kwamba ndoa hii inasihi au haisihi.
inalenga nini?
Lakini kama swali liko hivyo kwamba inasihi au haisihi, ndoa hii haina shida, inasihi kwa sababu ndoa ni nini? Ndoa toba inasihi kwa haya mambo nitakayoongea, inasihi kwa haya mambo nitakayoongea. Toba, lazima tuangalie kanuni kwanza za ndoa jamani, eh? Ile misingi ya ndoa ipo, hata kama wamefumaniwa, hata kama wamefumaniwa, lakini ukiwaozesha kwa fimbo, kwa kuwalazimisha, ndoa hiyo haisihi. Tumeelewana, eh? Kwa sababu umewalazimisha. Na ndoa miongoni mwa kanuni na misingi ya ndoa ni aridha baina tarafain, ni kuridhia baina ya pande mbili kuu, mwanaume na mwanamke. Sasa umewafumania, umewaozesha kinguvu, wameridhia? Binti ameridhia, mwanaume ameridhia. Kama hawajaridhia, ndoa hiyo itakuwa na mushkil. Lakini kama wakifumaniwa alafu wao ikawa bado wanapendana wakaridhia, sawa sawa, eh? Kwamba sawa tuoane, pale ndoa ile inakuwa ni sahihi. Nadhani kama itakuwa swali lipo kwa upande huo, jawabu lake itakuwa kwa haraka haraka ndio hilo.
Inshallah Sheikh Idi Wambua, nadhani jibu limetosheleza, maana kinachotafutwa hapo ni kuswihi au kuto kuswihi. Kwa hiyo ni kwa kutimia yale masharti ambayo yapo katika vitabu vya fiqh. Swali jingine ni kuhusiana na mzozo wa kufuturu. Mimi pia nasema mzozo, kwani mimi mjibu kuhusiana na tatizo la suala la kufuturu, upi wakati sahihi wa kufuturu? Kwa sababu sisi Ahlusunnah wal Jamaa tunayo hadithi tunatamba nayo kifua mbele kwamba tumeambiwa Mtume amesema tuwai kufuturu. Kwa hiyo swali linasema hadithi semayo tuwai kufuturu na tuchelewe kula daku inakusudiwa nini? Sawa. Mwenyezi Mungu, swala la pili, Mwenyezi Mungu amesema anasamehe madhambi yote.
Ngoja pale pale. Toba, hadithi yake imeisikia nadhani. Sasa mimi pia nataka niulize swali. Hadithi imesema tuwahi kufungua wakati wa adhana. Kuna adhana imetajwa hapo kwenye hadithi, Sheikh? Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa ndugu zetu, Allahu akbar, Allahu akbar, ukachukua maji tena yanakuja. Sawa sawa. Toba ni hadithi.
Lakini sisi tunasema, sisi Mashia tunasema ni Mungu, sio hadithi.
Za mambo ya Ahlusunna yaache.
Thumma atimmu siyama ila al-layl, timilizeni saumu zenu na funga yenu mpaka giza
Na Ahlusunna nyuma pale. Kuna watu wa sunna pale nyuma. Ingia.
litakapoingia. Hiyo ni Qur'ani, sio hadithi. Sasa hata ndio sawa, tunaikubali hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahihi, haina sawa sawa sawa, lakini ndio kasema tufungue hapo wakati wa adhana, tuwahi kufungua, yani usichelewe, kale kagiza kama magharibi kanapoanza kuingia, sawa sawa, ndio ufungue, sio unafungua tayari jua linazama kule. Yani saa nyingine jua linazama kule tayari unamkuta mtu adhana inalia na anafungua. Ukifungua kutumia giza hautotatizika hata mara moja. Na ndio maana wengine wakisikia hata adhana ya simu tu imelia Allah tayari anafungua, anajikuta kumbe sio adhana, ni simu yake ndio imewahi, kwa sababu hajaangalia usiku na kale kagiza,
Tayeb.
anaangalia nini? Adhana. Kwa hiyo sidhani katika tafuta tafuta yangu kama kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema ya kwamba tufungue kwa kuadhiniwa, yaani mwadhini utakapoadhini ndio tufungue. Lakini aya tena, ngoja nitafute hapa, iko sura gani aya hii? Maana tunaambiwa Mashia tuna Qur'ani yetu. Tumeelewana eh? Atimu siyama ila layl ni aya ya 187 katika Suratul Baqara. Katika Suratul Baqara ni aya ndefu, inaanza juu, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, na kuendelea mpaka atimmu thumma atimmu siyama ila layl, na kisha timilizeni, fungueni, sawa sawa eh?
Kidogo ndo imezubaa kidogo.
Timilizeni saumu zenu kwa kuingia nini?
Usiku.
Ila layl, mpaka kitakapoingia giza.
Kiza.
Tumeelewana eh?
Tayeb.
Kwa hiyo hata Mtume aliposema tufungue kwa kuwahi, hakumaanisha kwa kuwahi kwa kuadhiniwa adhana. Amemaanisha usifike mpaka saa 3 hujafungua. Saa 3 usiku, saa 2 usiku hujafungua, unasubiri nini? Unasubiri nini? Kwa hiyo wengine mimi ni mcha Mungu bwana, nafunga mpaka saa 5 usiku ili nipate thawabu nyingi. Na wapo tabani watu kama hao, ngoja nizidishe mpaka saa 5 usiku naipiga. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msifanye hivyo. Sawa sawa, waini kufungua, lakini kanuni za kufungua zinatumika katika aya ambayo nimeisoma. Wallahu a'lam.
Inshallah, nadhani jibu tumelipata. Kwenye adhana pale tunaambiwa yala swala, si ndivyo? Kwa hiyo Sheikh ameshafafanua zaidi. Kwenye adhana tunaitwa kwa ajili ya swala. Wengine tunasikizaga ikifanywa tushamaliza sana kombe letu la maji. Swali linalofuatia, kuna tahadhari gani ya kula chakula kwa mtu ambaye anajihusisha na kuuza au mazingira yake yanahusika na vitu ambavyo ni najisi? Mfano anauza pombe, sawa, kuna muskarati, kuna mambo ya nguruwe nguruwe. Uislamu je, unatoa tahadhari yoyote katika mazingira hayo?
Toban, kabla ya tahadhari tu lazima tutambue kitu hapa. Mwili wa mwanadamu unajengeka na vile atakavyoishi. Kama wewe utaishi kazi yako ni kula haram haram, wewe mwenyewe utakuwa ni wake haram haram, utakuwa ni ovyo ovyo. Tumeelewana eh? Na sisi kupitia Qur'ani, kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekatazwa kula vitu ambavyo ni haramu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo nguruwe, sijui vitu gani hivyo, vile vitu vyote ambavyo ni haramu kuvifanyia kazi, sawa sawa eh?
Ni haramu kuliwa, ni haramu pia vile vile kufanya nini? Kuuzwa. Tumeelewana? Na ndio maana Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika hadithi yake ndefu ameorodhesha adabu za kula. Ameorodhesha adabu za kula.
Nakula.
Kigawanyo cha kwanza cha adabu za kula ameweka ni faradhun, ni lazima kila Muislamu unapokula lazima kuna baadhi ya vitu uvijue na uvifanye katika kula. Miongoni mwa hivyo vitu ni nini? Ni albasmala, ni kusema bismillahir rahmanir rahim kabla ya kuanza kula.
Bismillah.
Na ukiona umesahau kusema bismillah, umefika kati kwenye kula, pia unasema bismillah pale pale, sawa sawa, eh? Au bismillah awwaluhu wa akhiruhu. Tumeelewana? Kwa hiyo bismillah ni jambo la lazima wakati wa kula, kila mmoja wetu alifanye. Lakini miongoni mwa haya mambo ya faradhi lazima, miongoni mwa haya mambo toba nije katika mada, ni aridha, ni almaarifa. Almaarifa, kutambua chakula kimetoka wapi. Sio unakula kula tu, lazima utambue chakula kimetoka wapi, kwa sababu chakula kitakapoingia katika mwili wako, kama ni chakula ambacho kimetoka katika uharamu haramu, kama alivyosema Sheikh, mwili wako utakuwa umejengeka kiharamu haramu, hapo itakuwa ni matatizo. Lazima ukifa utaenda kusuuzwa, lazima utaenda kusuuzwa na moto wa Jahannam, lazima. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Kwa hivyo hairuhusiwi kula chakula ambacho unajua kabisa hiki chakula pesa yake inatoka kwa sababu ya kuuzwa nguruwe. Sawa sawa, unajua kabisa. Taban, kama haujui alafu ukala, tunarudi katika kanuni ya ilmu al-usul. Kanuni ya elimu ya usuli inasema Allahu la yuaqibu ma la ya'rif, Mwenyezi Mungu hatomuadhibu yule mtu ambaye hajui. Sawa sawa, wewe umefanya jambo ulijui kama ni haramu au sio haramu, hujui, maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibu. Innahu raufu rahim, hawezi, anakuadhibu vipi na kati hujui? Lakini umefikiwa na jambo alafu unafanya, hapo ndio adhabu itakukuta. Kwa hiyo kwa ufupi tu swali hili kwamba hairuhusiwi kula vyakula ambavyo vinatumia pesa ya kiharamu, ya kijambazi huko.